Amekufungulia ukapata channel. Labda unauza maziwa. Endelea kuuza yote aina zote. Ili mpaka ufike hatua ambayo utakuta na wewe sasa hiyo imekuwa ni biashara yako kubwa ambayo imeeleweka. Na mwisho wa siku utaona Mungu akikubariki kupitia biashara. Lakini ukiacha, unaanza hiki leo unaacha, unaanza kile kesho unaacha, mwisho wa siku unapoteza nguvu na unakata tamaa. Kwa sababu unakuta kile ulicho Mungu alichokubariki nacho umekitupa. Na kile unachotaka kufanya kama cha mwenzako ukupewa hiyo neema ya kukifanya, kwa mwisho wa siku unakata tamaa. Lakini nataka nikwambie wewe mama unayeniangalia, inawezekana. Haya Devota, utuambie, kuna mama anakuangalia, unawashauri nini wamama ambao pengine hawajaanza chochote, au labda amefika mahali amekata tamaa, anaona labda alianza biashara ikaharibika, anaona kama labda mimi sio bahati yangu. Kwa sababu hapo pia umetueleza kuna changamoto pia ambazo zimetokea. Kwanza utaona changamoto gani katika kuanzisha hizo biashara? Kwa sababu sidhani kama tu kwamba umeenda tu mserereko namna hii, kuna namna, kuna vitu ambavyo tunataka tujue kwamba kuna changamoto gani pia katika biashara.
Changamoto katika biashara zipo.
Kwa mfano hii biashara yako ambayo unafanya pale, ni changamoto gani ambazo labda unakutana nazo kwenye biashara kama biashara?
Zipo nyingi tu. Unaweza ukakutana nazo changamoto zingine. Kwa mfano wateja. Anaweza kukwambia mteja nataka mzigo. Ukampa mzigo. Sasa baada ya kumpa mzigo unamfuatilia huyu mtu akupe hela. Kumbe hakuwa mteja, tapeli. Kwa hizo changamoto tunakutana nazo. Lakini baadaye ukikaa ndo unaanza kujifunza. Kila kitu chochote lazima kina changamoto. Kwa hiyo mteja anakuambia saa zingine mzigo wa mamilioni ya pesa. Anakuambia mimi niko sehemu fulani, sehemu fulani. Saa zingine anakuja kabisa mpaka dukani. Kwa mfano kuna mteja mmoja alikuja kabisa mpaka dukani. Kwangu mwenyewe akachukua mzigo wa 300,000. Akaniachia namba ya simu. Akaniambia sasa kesho nitakuja kuchukua mzigo mwingine. Nikamwambia sawa. Amekaa akapiga simu. Ndio niliyekuja jana, uliyechukua mzigo wa jana, nataka mzigo kiasi fulani. Nikampa.
Kwa anza na 300,000 kwanza.
Ametoa 300,000 kwanza. Nikampa. Nilivyompa kipindi hicho natuma message zile hewa zile. Akanitumia kwenye Airtel. Mzigo wa hela nzuri tu. Piga simu mtu hapatikani. Amechukua mzigo baadaye simu hapokei. Kuangalia message hewa. Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya kujifunza.
Ndio mitihani yenyewe.
Lakini nilijifunza, kumbe hapa inatakiwa iwe 1 2 3. Kwa hiyo huyo mtu siku zote, siku zingine ametuma hela, inatakiwa mpaka nihakikishe hela nimetoa. Ndio maana leo hii hata uniambie nitumie mzigo, nakwambia tuma kwanza hela.
Ndio maana yake.
Ukituma tu hela mimi nakutumia mzigo. Kama utumi hela situmii mzigo.
Yani kuna kitu ambacho nimefurahi kwa sababu unakuta tusiongee tu kwamba kuna mazuri, lakini kuna hiyo kutapeliwa. Kupigwa vizuri tu, unapigwa vizuri tu, lakini hiyo yote ni shule.
Ni kupo. Vizuri kabisa.
Yaani hiyo ni shule kabisa. Yaani hiyo mimi nasemaga hiyo umelipia ada. Hiyo unayopigwa hiyo ndo darasa, umelipia darasa.
Darasa.
Lakini sio mwisho wa kufanya biashara.
Ile kazi yako.
Unakosa, unasema na wanasema siku zote makosa ni mwalimu. Mtu anasema sirudi. Kwa nini? Umetandikwa vizuri. Kwa hiyo aliwe na yeye kutandikwa. Lakini ikawa sasa umejifunza kwamba sasa umwamini yoyote. Sababu wanasema bwana, kwanza mtu anayekopa anasema ni adui wa biashara.
Kabisa.
Na unafukuza wateja ukikopesha.
Kabisa.
Kwa hiyo tunajifunza kwamba ukiwa unawapenda wateja wako usiwafukuze kwa kuwakopesha. Ukimkopesha arudi tena. Kwa hiyo tunajifunza kwamba ukianzisha biashara hata kama ni wapendwa usimkopeshe.
Yaani hao ndo kabisa.
Utamfukuza mteja, utamuona tena. Haya, unatuambiaje mama?
Yaani hata kama awe rafiki, rafiki wa aina gani? Yaani awe hata awe yukoje? Akakwambia hivi, nipe nitakupa. Hapana, siwezi kukupa.
Wewe leta tu hela.
Kwa sababu hii kazi nipo mimi nafanya, lakini mume wangu yupo. Akiniuliza mimi nitasema nini? Kwa hiyo biashara isiingie na marafiki hata siku moja. Yaani hata ndugu yangu simchekei kwenye biashara.
Biashara haina undugu.
Kwenye kazi simchekei. Yaani hata akileta ujinga hapa namwambia ndugu yangu we, beba cha kwako safari. Umeshindwa sasa nikusaidieje? Kwa sababu wewe umeshindwa. Kwa hiyo kwenye biashara, mwanamke mwenzangu, Yaani ni kukomaa komaa kabisa.
Sasa ndio uongee na yule pale.
Utaonekana yani kama hufai, lakini katika biashara haihitaji rafiki, haihitaji unamjua, haihitaji unamtambua. Hapana. Biashara ni biashara, kazi ni kazi. Mimi mwenyewe nikikaa kwenye kazi yangu, mimi mwenyewe naiogopa. Inatakiwa nijilipe mwenyewe, nina mshahara wangu mwenyewe ambao unakuwa huo ni wa kwangu. Sisemi labda eti uzoe tu hapo kwa sababu hizo unaziona unachukua tu unapeleka. Biashara haiendi hivyo. Na najilipa mshahara.
Kwa hiyo wote wanajilipaga mshahara. Kwa hiyo maanake unajipimia. Hauchukui tu kienyeji.
Hapana, hapana.
Ukitaka biashara yako ikae vizuri, jifunze kujilipa. Kama unavyolipa wale wengine, na wewe jilipe ili uweze kuona mahesabu yanakwendaje. Hiyo ndo tabia ya biashara. Ili uweze kuwajibika, kwa sababu hata wewe mwenyewe unajua kuna mtu anasema kwa sababu sifanyii mimi audit na mtu yoyote, nafanya tu ninavyotaka. Lakini ukijua jinsi ya kujilipa, kwanza unaweza kujua umeingiza mzigo kiasi gani, na unapotaka kuchukua labda kwa mfano umeleta gauni pale, na wewe linunua ile gauni.
Hapana.
Yaani weka hela pale ndo na wewe uchukue lile gauni. Usivae tu kwa sababu ni za kwako. Kwa hiyo unakuwa na tabia ya kujilipa, na kama ukitaka kitu pale unanunua na wewe, ndio utakapokuona utaona biashara ikikua. Lakini vinginevyo utakuta mtaji, unasikia mtu anakuambia mtaji umekata bwana. Umekataje? Kuna labda utakuta unakata kwa sababu kuna ndugu unaweka hapo, kuna marafiki unaweka hapo, au wewe mwenyewe unakuwa mfujaji, unatumia vibaya. Unakuta mwisho wa siku hujui hata faida ni ngapi. Kwa hiyo unakuta unakula mpaka unaenda kuingilia kwenye mtaji. Lakini ukiwa mtu ambaye unajiwekea utaratibu wa kununua na kujilipa mshahara, ni rahisi kuona ni deni liliingilia wapi, ni wapi palipoleta changamoto. Kwa hiyo umesikia Mama Devota amekwambia ujifunze kujilipa mshahara.
Kwa mfano hata mfanyakazi, si umemwamini yule umemweka pale. Siwezi nikafika mimi nikasema hivi kwa sababu ni kazi yangu, alafu naokota tu pale hela. Hata siku moja. Lazima nimuombe.
Sijakuelewa.
Si nimemwamini, nimemwacha. Kwa hiyo lazima nimwambie bwana, nataka nifanye 1 2 3. Tushauriane, maana tayari kama anafanya kazi ya kwako, awe rafiki, usimuone kama adui. Ukimfanya adui atakuibia. Kwa hiyo unamfanya kama rafiki, bwana hapa tunajadiliana tufanye hivi, hapa natakiwa tufanye hivi, hapa tufanye hivi. Kwa sababu tayari Mungu amekupa wewe ufanye naye kazi. Tayari atakupa naye mawazo mazuri kwa sababu wewe una mawazo yake na yeye ana mawazo yake, mpaka akakaa akaanza kufanya kazi, na yeye ana mawazo yake, naye ana akili yake. Kwa hiyo inatakiwa niishi naye kama ndugu, halafu kama rafiki ambaye ni wajirani wa kushauriana, hapa tunaenda hivi, hapa tunafanya hivi, hapa tunaenda hivi, hapa tunaenda hivi, hapa hapana. Hapo najua mwanangu tukienda hivi tutakosea hapa. Lakini nikachukua mimi mamlaka kwa sababu ni cha kwangu. Nikachukua mamlaka yote, yani nikifika pale mbona ni za kwangu, unachukua wewe unaondoka. Iya. Ufiki mbali.
Kwa hiyo kwa maneno mengine unataka kusema kwamba wale wanaotaka kuanza biashara au kufanya biashara lazima wale wafanyakazi wasikize mawazo yao pia. Kwa sababu unajua kuna kitu ambacho kuna watu wengine ambao unakuta akishafanya biashara anaona wale watu wengine wale ni kama watumwa fulani tu, wala hawezi kushare naye kitu chochote, hawezi kumuuza kitu chochote.
Hapana.
Kumbe ana mawazo mazuri ya kumsaidia na ana pia inamfanya anafaa ule uhusika.
Anakuwa huru yani.
Anajua kwamba hii ni kazi yangu. Mbona mama ananihusisha? Mbona mama anataka ushauri wangu? Kwa hiyo ataona na yeye kwamba ana mchango wa kuchangia pale, kwa sababu tayari ameona kwamba hii imeshakuwa ni ofisi yetu na mimi nakula hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ataweka mawazo mazuri ya kuboresha ile kazi. Lakini kama unamfanya kama adui, atasubiri umeondoka anakupiga.
Atakuwa adui kweli.
Yeye mwenyewe anaanza kukuibia.
Anakupiga hapo naondoka.
Kwa sababu gani? Hujampa uhusika.
Hujampa urafiki.
Kwa hiyo tumesikia wapendwa kwamba pia nalo hili nimejifunza kitu hapa kwamba mtu anapokuwa mfanyakazi wako, mpe uhusika wa ile kazi. Aone kwamba na yeye ile kazi ni ya kwake, ana sehemu katika ile kazi. Kwa namna hiyo atailinda ile kazi. Lakini kama wewe unamuona tu kama ni mtu wa kuuza tu na kupa mahesabu, lazima ndio nimeona hata yani kipindi kama hiki au niseme miaka hii, unaweka mtu dukani anakuuzia, aibi vitu vyako, lakini anahakikisha kwamba anaweka vya kwake. Wewe ukija vile vyako vimepangwa kwenye mashelfu vinakuwa tu vya kufuta vumbi. Vile vya kwako ambavyo anaenda kutafuta kama hivyo hivyo vingine, anaweka pale, anaweka chini, anauza. Wewe ukija unakuta vyako vimekaa pale, haviuzwi. Lakini vile vya kwake kwa sababu gani? Wewe kwa hiyo unamlipia kodi ya nyumba, Na unamlipa mshahara.
Amen.
Lakini anauza vitu vyake.
Alafu kingine, kwa sababu umemshirikisha Mungu, umeanza na Mungu, na yule ulimuomba Mungu, ukamwambia Mungu naomba nisaidie, nipe mtu. Kwa hiyo ina maana Mungu anahusika katika ile kazi yako. Kwa hiyo Mungu akiwa anahusika na ile kazi yako, ukiondoka unamwambia Mungu mimi nakuachia wewe. Kwa hiyo lazima naye atakuwa anakaa na wewe kwa upendo, hata ukaumia. Mimi mtoto wangu anaweza kaniambia, kwa mfano kuna binti nimekaa naye hapo nyumbani, lakini ni mtoto wa ndani, anakaa nyumbani, anasaidia hapo nyumbani, lakini ni binti ambaye sijui nitakuja kumlipa nini, kwa sababu amekaa na mimi kwa upendo, amekaa na mimi yani kwa amani, yani amekaa na mimi kwa kuchangamka. Kwa hiyo nina amani naye kwa sababu ananiona kama ni mama yake, mpaka anadiriki yeye, nampa mshahara mimi wa kwangu nampa, lakini yeye anadiriki kwenda kuniletea zawadi. Mama, nimekuletea zawadi. Amekuwa kama rafiki. Amen.
Haya, mtumishi wa Mungu, nashukuru, nimefurahi kusikia, lakini pia nitamani kujua kwamba kutoka kwenye, kulingana na historia yako ulivyotuelezea kwamba ulibadilisha biashara kutoka kwenye kilimo, kufuga, kusaga unga, lakini mwisho wa siku kaja kwenye vifaa vya umeme. Ni nini kilichokuvutia kununua vifaa vya kuanzisha duka la vifaa vya umeme?
Wakati tunafanya sasa hiyo biashara, tulivyotoka kwenye kufuga kuku, tukafika kwenye biashara sasa ya tuliuza kwanza maduka ya vyakula.
Kwenye unga? Okay.
Kwa hiyo wakati tunauza maduka ya vyakula, mume wangu mpaka kafika sasa hivi kaniamini, kaniweka hapo, aliniamini tena pale kwenye maduka ya vyakula. Alivyoniamini hapa kwenye maduka ya vyakula, nikafanya vizuri, akachukua, kafika pale kachukua hela zilizokuwa nyingi, akazileta huku Kariakoo. Alizozileta huku kwenye vifaa vya umeme, kule ikabaki kidogo, lakini mimi nikakomaa, nikafanya kazi. Akakuta nimefanya nini? Nimezalisha tena kama mara mbili yake. Ndo akasema sasa ngoja tuhame twende huku, akahama kutoka huku tukaja huku. Huku kulikuwa yani huku ndio tulikuwa tunapata faida, lakini haikuwa kama ya huku Kariakoo. Enzi hizo ilikuwa sio kama huku. Biashara ya siku zile ilikuwa kweli, ukifika kuuza vifaa vya umeme ilikuwa kweli vifaa vya umeme. Lakini sasa hivi kwa sababu imeshaingilia, imekuwa na watu wengi, kwa hiyo imekuwa kama kidogo lakini inaenda.
Na ni lazima uuzie Kariakoo ndo utapata wateja au hata huku pembeni unaweza kupata?
Hapana, hapana, hapana. Popote. Popote, yani saa zingine mtu mwingine anauzia mbona Tegeta, lakini anauza vizuri. Mwingine anauzia humo Mwenge, anafanya vizuri. Mwingine anauzia sijui wapi huko. Yani biashara yoyote. Biashara yoyote kama ulivyoongea mwanzo. Yani ni kuifocus, kuiangalia, sio kusema ya labda uyumbe yumbe useme unajua sasa unauza mtu mwingine kama unafanya kazi leo anauza, utamkuta anauza karanga, kesho namkuta anauza mandazi, kesho kesho namuona anauza vitumbua. Hasa hapo wateja wale huyu au hali vitumbua anakula karanga, unategemea atakuungisha vitumbua? Kule umemungusha mwenye karanga. Wakati kule ungeenda kule kwenye karanga unaenda wale, itakuwa biashara yako inaenda ile ile. Lakini kwa sababu unakuwa na macho mengi ndio maana unashindwa kwenda ufocus moja. Kwa hiyo kinachohitajika ni kufocus moja. Ndio maana hata Mungu mwenyewe, unajua Mungu ana akili sana. Kwa nini? Kwa sababu aliweka vitu tofauti tofauti. Mikoa mingine mahindi hayakubali. Mikoa mingine viazi havikubali. Kwa mfano mkoani kwetu viazi havikubali. Lakini mimi nitakula kiazi. Nitanunua kutoka mkoani wa kwenye mkoa mwingine. Ndivyo biashara ilivyo. Kwa hiyo mimi nikikuta kwa mfano Sekela anauza nguo, mama unauza vitenge, kaka anauza viatu, ndo tunaenda sasa, mimi huyu atakuja kuchukua pale kwa mwenye viatu, yule naye atakuja kuchukua lazima kwa mwenye nguo, huyu lazima yule kule atakuja kuchukua hapa. Biashara inafanya nini?
Inaendelea.
Siwezi nikasema mimi nitazishika zote kwa pamoja. Eti huku akienda kwenye mandazi mimi nauza, ukienda kwenye juisi mimi nauza, ukienda kwenye nini mimi nauza, wakati ushiki kitu kimoja. Biashara haiendi hivyo.
Na basi nafikiri umeelewa kabisa kwamba kitu ambacho kinahitajika hapa ni kuzingatia. Kuzingatia. Ukishaamua kufanya kitu fulani kina changamoto yake, nenda na hiyo changamoto mpaka uishinde hiyo changamoto. Kwa sababu kwanza hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Unaweza kusema nimeanza hiki, labda nilianza na kuku zikafa.
Zikifa utajua kwamba kwa nini zilikufa, tafuta kwa nini zilikufa. Alafu rudisha tena kuku. Kwa hiyo utaenda na zile kuku mpaka utakuja mwisho wa siku umeshajua changamoto za kuku ni nini, na mwisho wa siku unaanza kupata faida, lakini lazima kwanza uanguke, huo ndio ukweli. Na kitu ambacho pia nimejifunza kingine hapa ni kwamba wababa wakiona mama ameanguka, kwa sababu wanakuta unajua hela hii ya kuomba ukapewa ukafunguliwa mtaji, ukianguka naambia sikupi tena. Lakini kiukweli ni kwamba kuanguka kupo na ni lazima uanguke, lakini usikate tamaa. Na nyinyi baba mnaotuangalia na umemfungulia mke wako biashara, akianguka usiseme sikupi tena kwa sababu nilikupa kwanza ukaanguka. Hapana. Hizo ni changamoto za biashara, na hata baba pia wao wanaanguka, lakini sasa wao kwa sababu ndo wanakuta wao ndo wana hela, anakukasirikia moja kwa moja. Lakini nataka niwaombe msitukasirikie. Bado mjaribu tena, inawezekana. Inawezekana ulimpa mke wako hela, ukamfungulia biashara ikaanguka. Kwa sababu ilikuwa ndo kama hivyo, hebu kama mama Devota alivyosema hapa kwamba kuna mteja alikuja dukani akamdanganya, akampiga changa la macho. Lakini akaondoka na mzigo mkubwa tu kama milioni 10 zikaondoka. Ile ilikuwa darasa. Lakini baadaye ameendelea leo na ile biashara ameimaster. Kwa hiyo mtu akianguka sio mwisho wa kumsaidia. Labda kama huna mtaji mtamwambia nitakutafuta, lakini usimkatishe tamaa kwamba wewe nilikupa ukapoteza. Hapana. Hata baba wanapoteza nyingi sana, ni vile hawana mtu wa kuwauliza. Lakini ningekushauri kwamba kama alifanya mara moja ikaharibika, sio mwisho, mpe nafasi nyingine tena, kwa sababu inawezekana. Na mwisho wa siku utakuta mambo yamekaa sawa. Kwa hiyo nikwambia mama unayeniangalia, baba unayeniangalia, kijana unayeniangalia, kufanya biashara au kufanikiwa kuna changamoto zake. Tukubali kwamba changamoto zipo, lakini bado kuinuka kupo. Tumeona Mama Devota ametuambia alikoanzia, lakini mwisho wa siku leo amesimama na amekuwa mfanyabiashara wa vifaa vya umeme maarufu Kariakoo. Kwa hiyo nataka nikwambie hata na wewe unayeniangalia, hicho unachokifanya zingatia, focus. Mwisho wa siku utaona kinakuletea faida na wewe utakuja kutoa ushuhuda siku moja. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba inawezekana. Mama unaniangalia, inawezekana. Labda unafuga kuku, labda unauza maandazi sasa hivi, labda una shule, una chochote unachokifanya. Embu usikate tamaa. Changamoto zake zipo, lakini usikate tamaa. Na mwisho wa siku Mungu atakusaidia, utafika pazuri, utamfurahia Mungu. Haya, mtumishi wa Mungu Devota, nakushukuru sana kwa muda wako. Asante kwa ushuhuda ambao naamini umewajenga wengi. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuja. Amen. Basi kama nilivyokuambia, ndo kwanza kumekucha, mambo yanaendelea, mambo ni moto, mambo ni fire. Tunaendelea. Bado tunakuletea mama ambao wana ushuhuda, ambao Mungu amewabariki kutoka chini na kuwafikisha mahali fulani. Endelea kufuatilia kipindi cha Mtembeo wa Mwanamke, utapata shuhuda kede kede za kujifunza mambo mazuri ambayo yatainua maisha yako na yatakubariki. Na kama ulikuwa umekaa chini umekata tamaa, basi ndio kusudi la kipindi hiki, ili uinuke, utembee, uzikute baraka zako na hautakuwa vile ulivyokuwa, na Mungu atakubariki. Amen.